Elimu ni nini? Ni bahari. Angalia elimu ni wazee mmezoea kusoma kiraa kimoja kimoja tu. Mambo sio hivyo, someni bwana. Elimu ni bahari. Mzee mmoja akamwambia, ndio maana tumekuacha uzame. Wewe endelea kuzama, si bahari. Ndio maana tumekuacha uzame baba. Tusalieni Mtume. So, imekosa elimu kubwa kuja nao, lakini imekosa nini? Adabu. Baada ya kusoma akasoma akapata msingi kwa mashekhe wa tarika miaka 5, 6, 7, kumaliza alhamdulillah. Akaona aende kidogo akasome nje, akasoma Saudia kule mashallah. Sasa baada ya kusoma ile elimu, kwa kuwa ni elimu ameipata, lakini haina adabu. Alipokuja tu kwanza kwenye, akaanza kuingia msikitini kuswalisha, akaona hawa wazee hawa elimu yao ndogo sana hawa. Hawa wote wamepotea potea, hata niwaonyeshe dini leo swala inaswaliwa namna gani. Alipoingia kiblani akasoma zile sura kwa kiraa zingine, yani sio zile viraa ambazo wazee wamezoea. Yeye kapiga piga wadhuhi wal-layli idha saja ma wadaka rabbuka wa ma qala, anashuka tu jamaa. Sasa wazee baada ya swala pale, wazee wanamwangalia tu. Wazee kimya, wajua wazee wetu bwana, wazee hawa Mungu atuwekee bwana. Wana hikma sana hawa wazee wallahi. Na mimi ndo nawaambia kila siku hawa wazee kina Mzee Salim hawakupotea. Hawa hawakupotea bwana. Sisi ndo tumevuruga, lakini hawa hawajapotea. Lau tutafuata sana tutawakuta hawa wazee wapo kwenye njia sahihi sana. Ule kijana akasoma nini? Sasa alifikiria pale wazee watasimama, wazee wanamtizama tu. Akaswalisha magharibi. Ilipoingia Isha pia akasoma vingine sasa. Soma soma. Bas. Wazee wanamwangalia sasa, hata anasoma kuonyesha kwamba nyinyi hamjui. Wale wazee wanavyosoma sivyo, yaani yeye anajua zaidi kushinda nani? Kushinda wale wazee mashallah. Basi wazee wanamtizama tu. Basi. Sasa baada ya kumaliza kuswalisha ile, akasimama kijana yule. Asalamu alaykum. Mimi nawaambia kila siku elimu ni bahari bwana. Elimu ni nini? Ni bahari. Angalia elimu ni wazee mmezoea kusoma kiraa kimoja kimoja tu. Mambo sio hivyo, someni bwana. Elimu ni bahari. Mzee mmoja akamwambia, ndio maana tumekuacha uzame. Wewe endelea kuzama, si bahari. Ndio maana tumekuacha uzame baba. Tusalieni Mtume. So, imekosa elimu kubwa kuja nao, lakini imekosa nini? Adabu. Imekosa adabu. Lakini wazee wana hikma. Hawakumtusi, lakini waliondoa hikma ya wazee. Ndio kijana tukakuacha uzame bahari kweli, wewe zama tu, kuna shida. Hakuna, kwa sababu hakuna mwenye kukuokoa. Wewe zama bahari. Kwa hiyo adabu ndio kitu muhimu katika mambo. Na alhamdulillah leo tumefungua rasmi hadhara kama hii. Tumefungua kwa maulid ya Bwana Mtume Muhammad Haya ndio mambo mazuri ya kufungulia mambo.
Sallallahu alaihi.
Jambo lako lolote ukitaka kufungua lifungue kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swala za Mtume ndio baraka. Swala za Mtume ndio zina siri. Swala za Mtume huleta kheri. Leo mahala kama hapa penye elimu tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya ni mambo mazuri ambayo yakianzishwa mahali huleta kheri. Nani aliyosema? Ni al-Imamu Abu Shama, Sheikh wa Imamu Nawawi. Al-Imamu Abu Shama, Sheikh wa Imamu Kitabu chake kinaitwa Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'i wal Hawadith, ukurasa 21.
Nawawi.
Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'i wal Hawadith. Asema wa min ahsani mabtudia fi zamanina hadha. Wa min ahsani, Allahu akbar. So hasan wa min ismu mashallah. Ndio hivyo sasa. Wa min ahsani, mambo mazuri mazuri zaidi yaliyoanzishwa. Wa min ahsani mabtudia fi zamanina, mambo mazuri mazuri sana. Jamani, anasema haya si Imamu Nawawi, ni shekhe lake al-Imamu Nawawi mwenyewe, kwamba katika mambo mazuri yaliyowekwa katika dini yetu, katika mambo yetu ya Uislamu ni haya mambo. Mambo gani?
Alihtifal bimaulidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kule kusherehekea jambo la kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min almarufi wassadaqati wa idhari zinati wasururi. Asema haya ni mambo mazuri mno. Hawa ni maulamaa waliobobea, waliozama kwenye elimu, waliyaona haya ni mazuri, ndio wakaanzisha na wao wakafanya. Haya ni mambo ya kheri. Kwa hivyo utaomba kila mmoja yaweke haya. Haya ni mazuri, yaleta baraka, yaleta neema, yaleta furaha na yaleta kheri kubwa sana ndugu zangu katika jamii. Tunapoweka maulidi kama haya, vikao kama hivi, huwa zina kheri sana. Ndio Al-Imam Abu Shama na Al-Imam Nawawi huyu ambaye leo tunamtaja hapa. Al-Imam Nawawi ana kitabu chake kinaitwa Tahdhibul Asma'i wal Lughat, kitabu kizuri, ni mujalladi mbili, mujalladi wa kwanza na mbili. Hebu mashekhe tununueni vitabu ndugu zangu, wanafunzi, vitabu ndio muhimu. Hizi kanzu kanzu tupunguze kidogo, lakini vitabu ndio muhimu, kwa sababu leo si kama zamani. Zamani hawa wazee walikuwa wanamswalia Mtume, wanafanya hadhara za maulidi, hakuna mwenye kuwauliza mzee Sali umetoa wapi haya? Iko mtu atamuuliza mzee, kwa sababu adabu ilikuwepo. Unamuona mzee huyu ni mtume, huyu ni mtume bwana. Ukimwona shekhe lako unasema huyu ni mtume wangu mimi, kwa sababu ile adabu ambayo ilikuwa. Leo hii adabu hakuna tena. Lazima tusomeni, tuwe na dalili. Mambo kwamba ati baba alifanya hakuna tena yale. Toa hoja ndio mtu atakubali. Lakini ati mzee haya wazee ni wazee alipita. Kwa sababu tumekuja zama zingine, zama ambazo adabu hakuna. Zamani ilikuwa mzee, wazee wakikaa vijana hawezi pita pale, ama sio? Wazee wakikaa sehemu vijana hawawezi kupita, bana wazee wakaa pale. Lakini leo wazee wakaa na vijana wapita pale, na tena unapita na wengine na sigara mkononi, mzee kuna vipi mambo? Anampatia pafu, inna lillahi. Ndio hivyo. Kijana anamwambia mzee, vipi utapiga kofi moja mzee ama namna gani bwana? Yani adabu hiyo. Tumefika hali hiyo sasa hivi. Leo adabu imekosekana, lazima tusomeni mambo ya ushahidi. Ama sio ndugu yangu Sheikh Hamisi bwana? Lazima tusomeni, ama sio bwana? Kila kitu ni ushahidi leo. Mambo kwamba walifanya yale hakuna tena. Kwa hivyo nawahimiza tusomeni vitabu, tununueni tusome. Al-Imam An-Nawawi ambaye tuko kwake leo hapa anatuambia kuna vitabu viwili vyake, Tahdhibul Asma'i wal Lughati, mujalladi wa kwanza na mujalladi wa pili. Soma mujalladi wa kwanza ukurasa 137, anaeleza bid'a ni nini. Maana ndio mtihani mkubwa leo bwana Kikucha. Mtihani mkubwa tufika leo. Bid'a yani imekuwa kama wimbo taifa eh? Bid'a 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 bid'a. Jamani tusomeni ndugu zangu vijana. Akieleza albid'a sema albid'atu bikasri alba'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah. Asema hivyo eh? Bid'a ni kuzusha jambo ambalo halikuwepo kutoka zama za nani? Zama na Mtume. Lakini akasema nini? Wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa kabihatin. Na hiyo bid'a yenyewe sio zote ni mbaya, zinagawanyika vigawanyo vingapi? Viwili, kuna mzuri na mbaya. Imamu Nawawi huyu leo umetoka kwake hapa, ili tutapenda tumpe hongera ya maneno ya shekhe ya somo yake Imamu Nawawi, ili na yeye kesho akiulizwa ajue kujitetea, ama sio habibi? Ukiulizwa kesho mbona ufanya haya, ni bid'a sawa, mzuri ipo pia. Wewe munkasimatun ila hasanatin wa kabiha, bid'a zote ziko mbili, kuna bid'a mzuri na bid'a mbaya. Kisha asema falbid'atu alhasana muttafaqun ala jawazi fi'liha, bid'a mzuri imeafikiana kwamba yafaa watu kuifanya hiyo, wal istihbabi laha, na kuipendekeza haswa. Alafu asema nini? Warajai thawaba liman hasunat niyatu, na utarajie thawabu kwa yule ambaye nia yake itakuwa safi. Kwa hivyo jambo lolote la bid'a mzuri ukiliweka kwa nia yako ikawa ni safi, Mwenyezi Mungu atakulipa neema. Mwenyezi Mungu atakulipa mazuri kwa nia yako. Ndio hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipoyazungumza maulidi, mashallah, akayazungumza maneno mengi, lakini mwisho akaja akamaliza vizuri sana. Mwisho kabisa ukisoma Iqtidau Siratul Mustaqim, Ibn Taymiyyah akaeleza maulidi masahaba akufanya, akaendelea akaendelea, kisha mwisho akaleta maneno mazuri akasema, lakini Hata ikiwa hayajafanywa na wema waliopita, lakini akasema nini? Fatadhimul maulidi, kuyatukuza nini maulidi, watikhadhuhu musiman, na kuyafanya kila musimu, kila musimu, kila siku tarehe 9 mwezi wa 9 tuko Manyoni. Hiyo Ibn Taymiyyah akwambia musiman, mausimu, yani siku fulani. Kwa hivyo kila mwaka, yani Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 9 ni hapa. Hiyo nimeitoa tayari Sheikh Abdul Aziz. Nafikiri mutafaqun alayhi. Bukhari wa Muslim. Ah, basi inshallah. Leo tarehe Jumamosi ya kwanza mwezi wa 9 tutakuwa wapi? Manyoni. Ndio hiyo fatadhimul maulidi wa ittikhadhuhu mausima, tutakuwa hapa hiyo inshallah. Akasema nini? Wayakunu lahu fihi ajrun adhim. Watu kama wale watapata ujira mkubwa sana. Ala, si mdogo, ni mkubwa. Lakini akaweka sharti mbili Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, lihusni qasdihi, kwa nia yake. Je, nia ndio kila kitu. Wewe umetoka kule kuja hapa, nia yako ni nini? Ni maulidi ya kumtukuza Mtume, utapata. Nia yako ni kumswalia Mtume, utapata. Lakini ikiwa nia yako ni kinyume na hayo, utopata. Nia ndio kila kitu, eh? Nia ndio kila kitu. Innamal a'malu, matendo yote ni nia. Nia ndio kila kitu, ndugu zangu. Kwa nia yetu sisi tumkuja hapa kuja kuitukuza elimu, kuja kumswalia Mtume, ni kheri si kheri? Basi falana ajrun adhimun inshallah, tutapata malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, ampe afya ndugu yetu huyu na amfungulie milango ya kheri, na wazee wangu wote waliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, awape elimu, awape nguvu, awape kheri. Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa atukusanye katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mwambie shekhe jazakallahu khairan. Mwambie jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Sheikh Muhammad leo alikuwa awe Lushoto kwa Sharif Hussein Badawi rahmatullah alayhi, na alikuwa akiongozana na msafara wa Majma al-Ahbabi akiongozwa na rais wa Majma al-Ahbabi Sharifu Mutamani na msafara mzima. Lakini kwa maungamano yetu mema, kwa kukaa vizuri na watu wale wa kheri, wakampa ruhusa kwamba yeye leo aje ahudhurie katika hadhara hii. Huyu bwana kiufupi, ukimtizama mtu kama ni mgeni na yeye, kama hivi alivyo, utamuona ndivyo tu alivyo hivi basi. Lakini safiri na mtu, tembea na mtu, kaa na mtu, ndio utamjua ni mchoyo, ni mkarimu, ni mtu wa aina gani. Ni mtu mkarimu sana ndugu yangu huyu. Usiku nimejaribu sana kumfuatilia katika maktaba ya Imam Rahil, mzee wetu Muhammad al-Bidhi rahmatullah alayhi. Huyu anakaa mpaka saa 8 saa 9 za usiku. Ile maktaba ni kubwa sana, kubwa sana. Ani sijawahi kuona mimi toka nimezaliwa vitabu vingi.